Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikaribishe tena kwa mjulisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa, ikiwa leo ni Septemba 4 mwaka huu 2023. Taarifa inasema kuwa maelfu ya watu nchini Niger waliandamana kwa siku tatu mfululizo katika mji mkuu wa nchi hiyo Niamey, wakimtaka mtawala wa zamani wa kikoloni Ufaransa kuondoa majeshi yake kama inavyotaka serikali ya kijeshi iliyonyakua mamlaka mwezi Julai. Ufaransa ishindwe, Ufaransa iondoke. Waandamanaji hao waliimba akirudia kauli mbiu zilizosikika katika mikutano mbalimbali tangu mapinduzi ya kijeshi ya tarehe 26 mwezi Julai. Utawala wa kijeshi wa Niger Jumaa uliishutumu Ufaransa kwa kile ilichokiita uingiliaji wa wazi kabisa wa masuala ya ndani ya nchi hiyo kwa kumuunga mkono rais aliyepinduliwa Mohamed Bazoum. Tangu wakati huo, maelfu ya watu wameshiriki maandamano kwenye mzunguko wa barabara karibu na kambi ya kijeshi ya Niger ambapo wanajeshi wa Ufaransa wamekita kambi. Uhusiano wa Ufaransa mashirika wake katika mapambano dhidi ya ugaidi uzorota haraka baada ya Paris kusimamia rais aliyeondolewa madarakani tarehe 3 mwezi Agasti. Serikali itangaza sitisho la makubaliano ya kijeshi na Ufaransa ambapo ina wanajeshi wapatao 1500 walioko nchini humo. Na ndani ya taifa la Gabon, taarifa nyingine inasema kuwa Jenerali Brice Oligui Nguema anatarajiwa kuapishwa leo Septemba 4 mwaka huu 2023 kuwa rais wa mpito, akichukua madaraka baada ya kupindua utawala wa familia ya Bongo uliodumu kwa miaka 55 nchini humo. Jenerali Nguema aliongoza mapinduzi ya kijeshi Agosti 30, 2023 dhidi ya Rais Ali Bongo Ondimba aliyetawala nchi hiyo kuanzia mwaka 2009. Aidha, Septemba 1, 2023, Jenerali Nguema aliahidi kuunda taasisi ya kidemokrasia zinazoheshimu haki za kibinadamu, japokuwa mapinzani wamedai jenerali huyo ana madelili za kurejesha utawala wa kiraia. Na familia Glazer kusitisha mpango wa kuiuza Manchester United. Hii ni taarifa kwa wale mashabiki wa mpira wa mguu. Nasema kuwa wamiliki hao klabu hiyo ya England wanatarajiwa kufuta mpango wa kuuza nchi timu hiyo, wakidai kuwa wawekezaji hawajafikia kiwango cha bei ambapo wanakitaka ili kuiachia klabu hiyo, ambapo wao wanataka paundi bilioni 10 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 31.4 za Kitanzania. Ikiwa ni uamuzi huu utafanyika, unaweza kuibua hasira za baadhi ya mashabiki wa United ambao wamekuwa wakiamini familia Glazer ndiyo chanzo cha timu yao kutofanya vizuri kutokana na uwekezaji mbovu. Novemba 22 mwaka huo, familia Glazer iliweka wazi kuwa inatarajia kuuza Manchester United hadi wakati huu wawekezaji waliosalia kwenye mchakato ni Sheikh Jassim wa Katari na Sir Jim Ratcliffe wa Uingereza. Na taarifa kutokea ndani ya taifa la Kenya inasema kuwa upinzani mpaka sasa wao wanamtambua Ruto kama rais. Kalonzo Musyoka, kiongozi wa kamati ya kitaifa ya majadiliano pamoja na timu ya upande wa Raila Odinga, wametoa kauli hiyo na kueleza wanaridhishwa na jitihada za Rais Ruto katika kutafuta mwafaka. Amesema kuwa rais ameonyesha ukomavu na msimamo wa serikali kwa kuunga mkono mazungumzo yanaendelea kwa upande mbili licha ya upinzani kutoka kwa naibu wake Rigathi Gachagua. Kamati hiyo ya serikali imesema mjadala wa kitaifa kuhusu hoja zilizoibuliwa na upinzani ikiwemo utendaji wa tume huru ya uchaguzi, gharama kubwa za maisha na haki au hali za kisiasa nchini humo. Na taarifa nyingine ambayo nayo inatoka kwetu hapa DW24 Swahili inasema kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amemkaribisha rasmi bungeni Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Biteko Doto, ambapo pia amempongeza kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kushika wadhifa huo. Tulia amemkaribisha Dr. Biteko leo Septemba 4, 2023 bungeni jijini Dodoma, ambapo Tulia amesema kuwa nafasi hiyo ya Mheshimiwa Dr. Biteko ni nafasi ya dimu na ya kipekee kwani hutokea mara chache katika taifa hili.
Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kwanza kumkaribisha sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Daktari.
Nakukaribisha sana bungeni ukiwa na nafasi nyingine, sio kwamba wewe ni mgeni bungeni, lakini nafasi yako inatufanya tukukaribishe tena bungeni. Karibu sana. Na nitumie pia fursa hii kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla kukupongeza sana sana kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwako kwa nafasi hiyo kubwa ambayo sote tunaifahamu ni ya kihistoria, kwa sababu huwa haiji mara nyingi, inakuja mara chache, na katika hizo chache wewe umepata hiyo nafasi. Kwa hiyo tunakupongeza sana sana sana. Na katika majukumu yako hayo mapya tutaendelea kukupa ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tukikupa ushirikiano, na sasa unazo hizo nafasi mbili, na katika hizo zote tutakupa ushirikiano, usiwe na wasiwasi. Na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lakini pia ni waziri wa madini au wa nishati, samahani waziri wa nishati. Kwa hivyo kuna wakati pengine atatakiwa kuja kwenye hizo kamati, mwe mnakumbuka tu kwamba ana nafasi mbili, sio mwanze msije kuwa mnamuitaita kama vile mlivyokuwa mnamuitaita huko nyuma. Kwa hiyo myatazame hayo yote, lakini kwa ujumla tunakupongeza sana Mheshimiwa wa Naibu Waziri Mkuu, na tunakutakia kila laheri katika majukumu yako. Na kwa sababu sasa tunampongeza yeye, lakini pia tunalipongeza baraza zima la mawaziri, wale ambao walikuwepo na wamesalia, tunawapongeza sana kwa kuendelea kuaminiwa, na wale wapya ambao wameungana nanyi tunawapongeza sana, na wote kwa ujumla tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu, na Bunge litaendelea kuwapa ushirikiano. Na wale wapya kabisa muendelee kujifunza kwa wenzenu waliotangulia, na wale ambao mmepumzika kidogo msiwe na wasiwasi, ili baraza linao ambao walishawahi kupumzika wakarejea, wakapumzika tena wakarejea. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, hizi nafasi huwa ni kwa zamu, na mtu zamu yake inapofika basi anafanya hiyo kazi. Zamu yake inapopungua kidogo ni kama kocha anaweka huyu, si kwamba wewe uliyetoka ni mbaya ama namna gani. Kocha anataka kupumzishe pengine kwa ajili ya maandalizi ya shughuli nyingine hapo baadaye, au kama ni timu za Simba na Yanga, basi huenda timu inayokuja baadaye inaweza kuwa ni Namungo, alafu ukapumzishwa kidogo ili wacheze na Namungo kwa sababu mechi inayokuja ni ngumu zaidi. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, tunawapongeza sana baraza la mawaziri.
Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili. Vile vile unahitaji taarifa mbalimbali, basi subscribe YouTube channel yetu ili uwe kwanza kupata taarifa zingine mbalimbali kutokea kwetu hapa. Nikutakia siku njema.